Vipi?
Poa.
Kweli?
Mm. Asante.
Nimefurahi sana.
Nimefurahi pia.
Pia nimeenjoy. Sikutegemea kama ni mtundu kiasi hicho.
Vitu vya kawaida mbona.
Eh?
Eh.
Mi nadhani wewe ndo mtu ambaye umekuja kuyatoa maisha yangu kwenye stress. Unajua nini nilichokipenda kwako? Kidoti.
Mm.
Najiuliza nilichelewa wapi kujuana na wewe. Nakupenda sana.
I love you too.
Eh.
Mm.
Kuna kitu ulinieleza kwamba kuna jambo nataka kuniambia. Ni jambo gani hilo?
Unajua nini mpenzi? Unajua kama mimi mwanamke mzuri sana.
Ha! Oh, so, hilo weka tiki kwanza, alafu hilo liondoe.
Unajua nini? Huwa unahitaji kugharamiwa.
Okay.
Si unaona nywele zangu?
Ya, naona nywele kidogo zimekosa ushirikiano.
Eh.
Zimekuwa ngumu kweli kweli kama za katani.
Mm.
Hata rangi si ulipaka mwaka gani? Kuanzia sasa, kwa vile umekuwa na mimi, nitajitoa, nitapambana ili nihakikishe unaendelea kuwa mrembo zaidi ya hapo ulivyo. Sawa? Yes. Kuwa na amani.
Asante.
Hilo limepita.
Kweli?
Amini, nimekupenda. Nitakupenda na nitaendelea kukupenda.
Asante mpenzi.
Eh?
Nimefurahi.
Unajua kwa nini nilikupenda? Kidoti, nitahakikisha unafurahia pia na wewe. Kweli, kwa sababu alituletea chombo chuma, eh? Checheche.
Shida nini?
Yaani nilikuwa na pesa kwenye wallet lakini sioni
Bro, inaitwa huduma.
Unadai shilingi ngapi?
30,000.
Okay, nitakuita.
Haina shida.
Okay.
Sawa basi mimi nipe pesa niwahi. Unajua na mambo mengi.
Yaani nafahamu lakini yani sasa sikiliza. Nilikuwa naomba wewe uende, alafu mimi nitafanya mchakato, nitakutumia. Sijui nitakuwa nimeweka wapi. Nilikuwa na pesa kwenye wallet.
Nashindwa kukuelewa. Unabaki vipi na wallet alafu pesa hauna?
Sielewi zimepotea poteaje, yani sijajua kwamba pesa imepoteaje. Na ndio maana nikakuomba
Nashindwa kukuelewa. Wallet tunakuwa nayo, pesa hauna.
nivumilie basi. Wewe kama mimi nitakutumia hiyo pesa kwa sababu tayari kuna vitu vimeingiliana hapa.
Hapana, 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 hapana. Wanaume nyinyi ndio mlivyo.
Mmeshazoea kututumia tu alafu mnatuacha. Yaani
Lakini mimi ndo leo tu tumekutana na unaelewa kabisa kwamba namna gani nilivyozama juu yako. Sikuwa nikulala na wewe leo siku moja tu ndio unasema kwamba wanaume tumezoea kuwatumia kweli.
Ndio mlivyozoea. Sikuelewi.
Come on. Hii situation iliyotokea hapa ni leo tu, sio kwamba mimi niko hivyo, siko hivyo mimi. Hivi unajua baby, nisikilize. Sasa nataka kwenda wapi?
Tafuta wenye hadhi yako baba. Siwezi kuwa na mwanaume kama wewe.
Kwa hiki kilichojitokeza ndio ukose kuwa na mwanaume kama mimi kweli?
Eh.
Yo, sio naweza.
Hatuendani.
Hela yetu vipi bro? Mbona kama unataka kuondoka?
Baby. Baby. Bro, vipi kwani? Si nishakwambia kwamba nitakuita. Shida iko wapi?
Ah ah. Naona unataka kunichanganya, hebu ngoja kwanza.
Na kuchanganya vipi wewe, mbona unakuja kuwa mstaarabu? Eh? Mimi nishindwa kulipa shilingi 30,000. Wewe una matatizo gani wewe?
Wabio vipi hapo?
Ah, safi tu, vipi?
Vipi, mbona unahudumia futa kulipa inakuwaje tena?
Dogo, mimi nimekataa kulipa.
Ah, naona unataka kuondoka sasa.
Basi bro, jamaa tena kufanya fair sana ujue. Kuhudumia fair hujampa inakuwaje?
Sasa naona kama wataka kupanic bro. Nimekwambia mimi nitatoka. Nikirudi nakuja na
Sasa kwamba kinachohitajika hapa ni hela. Maana yake yani kwa sababu gani? Bosi akija hapa sisi hatuelewi. Anahitaji nini? Ni hela. Kwa hiyo toa hela ndio uondoke.
sawa. Unajua brother, wewe unielewi. Kwanza kabisa, kwanza mpenzi wangu kaondoka na mambo yameingiliana.
Kwa sababu kuondoka sasa na mimi ina sana nini? Mimi nachotoka bwana toa hela bwana.
Okay, fine. Pesa yenu nitawapa.
Toa hela bwana. Toa hela bwana. Kwa hiyo leo ndio utoi hapo.
Mimi hela siri sina.
Kama.
Nimefikaje hapa? Ah! Sasa mbona mnanicheka nyinyi vipi? Ah. Da. Si nguo zangu hizo.
Nguo zako nimekuletea, nimeona unadhalilika.
Sasa nazirika umezichukuaje hizo nguo?
Achana na mambo, nguo nimetoa wapi bwana? Hebu chukua uvae. Vaa. Kakutana baridi.
Talalala kukulukukudatin. Dun. Adimani ndio. Dun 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 dun. Ya. Eh, dun. Ya. Sawa. Toto feeling so good. Piga kukulukukudatin. Ya. Wateja njooni, wateja njooni.
Hodi hapa.
Karibu karibu karibu, kabla hujavuka nimekuona. Vua kofia, vua kofia, vua kofia.
Asante sana.
Huruhusiwi kuingia na kofia. Ushatoa?
Nishatoa.
Sasa naweza nikakuangalia sasa. Habari yako?
Nashukuru.
Maana umeniiga na umeweka rangi kama yako tofauti kidogo. Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Unaweza kuelezea shida zako sasa na kusikiliza hapa.
Nashukuru.
Ndio, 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 ndio.
Nashukuru nimefika hapa.
Mimi mganga nina shida.
Shida zako zimekuisha. Yaani hapa ukifika matatizo yote tunamaliza. Eleza shida zako nikusikilize.
Shida yangu kubwa
Shida yako usiniambie mimi, inabidi uongee na mizimu. Shida zako utaeleza huko. Na
sasa mimi ndio nishike hicho.
utashika, usiogope, kuwa na amani. Utashika, utaelezea shida zako, utazungumza taratibu, usitoe sauti. Ila mimi nitakusikia. Sawa? Utaongea tu kimya kimya kimoyo moyo, afu mimi nitakusikia. Sawa kijana?
Sasa kwa nini usinishikie?
Ondoa shaka. Shika wewe, mimi nakushikia hadi sasa, mimi ndo na matatizo, wewe si ndo unataka kutibiwa. Hapa shika hivi, afu mmoja unaweka hivi, afu unazungumza.
Upe. Sawa.
Wewe kijana, mbona unaonekana shorobaro, mkongo nini wewe? Huwezi unakuwa so kijana. Leta masiara. Shida zako zitakuwa zitatuliwa. Hapo unaelezea shida zako. Sawa kijana, mimi nakusikia, wewe unaongea tu kimoyo moyo. Sawa? Mimi nakusikia. Ondoa shaka. Kitoto kidogo kiko hivi. Kwisha hicho. Shida ndogo sana hiyo. Mtoto mdogo sana huyo. Huyu mtoto miaka 7 6 huyu. Imekwisha hiyo.
Tayari mganga.
Tayari? Ondoa shaka.
Ni kweli ni mtoto mganga, kwa sababu
Mtoto. Umeona? Kwambia tuko vizuri, tunatibia. Nigeria pale wananijua.
sababu nashangaa umemjuajuaje?
Na ndo kazi zangu hizi kutibia watu kama nyinyi. Nigeria, Kongo kwenu huko kuweka mpaka bleach kama hii kama watu wa kule. Mimi nafika kule natibia sana, nimezunguka sana nchi Malawi kote wananijua. Sawa? Ondoa shaka kabisa. Sasa hapa nakwenda kukupa dawa.
Sawa mganga, nitashukuru sana.
Sawa? Uko tayari?
Niko tayari.
Hiyo dawa nakupa ya masaa 12.
Dawa 12.
Itabidi utumie dawa 12. Yaani masaa 12 ya kila baada ya saa moja unatumia dawa moja.
Sawa.
Saa moja, moja, saa mbili, moja, saa ngapi hivyo mpaka masaa 12.
Sawa, haina shida.
Uko tayari?
Niko tayari.
Ondoa wasiwasi bana kijana. Acha uoga sasa. Au tukishusha.
Sikiliza mganga. Ninachotaka mimi ni wewe kunisaidia, lakini swala kumvuta yule kuja hapa. We. Namjua mimi, namjua yule.
Kijana.
Yule mtoto ni shida. Yule mtoto ni hatari. Mtoto ananifanyia vibwengo ambavyo mimi mwenyewe nashindwa hata kuvielewa katika akili yangu. We, subutu.
Tunamuonyesha tu dawa. Mimi siwezi kushindwa.
Naomba muonyeshe dawa akiwa huko huko. Lakini usimuite hapa na kuomba unakifinya finya.
Hata akija hapa tunakifinya finya tu hivi. Kitoto kidogo.
Mimi ninachokuomba, niko chini ya miguu yako.
Usipige magoti.
Umeona?
Usijali kijana.
Najua mimi niko chini ya miguu yako.
Ndio.
Nimekuja ili unitafutie dawa, unipe dawa, mimi nikakitibu kitoto kikae kwenye mstari, kituheshimu kama wazazi wake, kama baba yake.
Ya. Tuondoke.
Lakini masuala kusema ukiita hapa mjomba, nakuomba mganga unisaidie, usikiite.
Basi usiwaze.
Sababu najua una uwezo unaweza ukakiita hapa.
Usiwaze sikiti. Sikiti na haya kaa nakupa dawa utaenda kutumia dawa. Inuka usijali kijana. Kana nakusumbua sana. Sogea huko kidogo. Sogea kidogo huko, weka distance kidogo hapo.
Huko.
Usijali sawa.
Usimvute.
Sawa, hilo limeisha. Atakwenda kukupa dawa hiyo. Usikose masharti sasa utumie masaa 12. Kila saa moja unatumia mara moja. Saa moja mara moja mpaka masaa 12.
Sawa. Siku tu nzima hiyo mganga, yaani kila saa dawa, kila saa dawa. Sawa.
Sawa, sawa. Hamna shida hiyo. Dawa hii inahitaji uchemshe. Sijui umenielewa?
Ndio.
Nachemsha.